به نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu au darasa yetu ya kitabu al-Janaiz. Kwenye darasa iliyopita tulielezea baadhi ya mambo ambayo yanatakikana Muislamu hasa anapokuwa katika hali ya maradhi ayafanye, mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye hasa anapokuwa katika hali ya maradhi. Tukataja takriban mambo 12. Tutaendelea leo. Kuna mambo ambayo anatakiwa Muislamu amfanyie ndugu yake pale anapokuwa yuko katika hali ya sakaratul maut, hali ambayo kila nafsi itafikiwa na hali hiyo. Hakuna yeyote katika sisi na kadhalika waliotutangulia ila ameingia katika hali hii, na sisi hakuna yeyote ila ataingia katika hali hiyo. Wa in talat min al-ayyam, hata kama masiku yatarefuka, iwe ni baada ya miaka kadha, lakini hakuna budi isipokuwa kila mmoja atafikwa na mauti, na kabla ya mauti kuna kitu kinaitwa sakarat, sakaratul maut. Nasalullah husna alkhitam, nasalullah yatawaffana muslimin wa yakhtima lana bikhair. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika hali hiyo ya kuhudhuriwa na mauti, fa idha hadarahu almaut fa'ala man indahu umur, kwa yule ambaye atakuwa amehudhuriwa na mauti, mauti yamemfikia na ikawa yuko kwenye sakaratul maut, kwa wale waliohudhuria pale watalazimika mambo mengi kumfanyia ndugu yao. Miongoni mwa mambo ya msingi ambayo watu wengi wanaghafilika nayo ni kumlakinia mauti ashahada, kumtamkisha shahada. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni maiti zenu, yani wale waliohudhuriwa na mauti, watamkisheni la ilaha illa Allah. Mtu anapokuwa katika sakaratul maut, mauti yamemhudhuria, basi mwambieni aseme la ilaha illa Allah, kwa sababu man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah inda almaut dakhala aljanna yawman min ad-dahr wa in asabahu qabla dhalika ma asaba, kwa sababu yule ambaye atakuwa mwisho wa maneno yake ni kauli ya la ilaha illa Allah wakati wa kifo pale anakufa akatamka shahada la ilaha illa Allah, iko siku katika masiku ataingia peponi, hata kama yatampata kabla ya hapo yatakayompata. Kwa hiyo mtu akitamka la ilaha illa Allah wakati wa kufa, Basi biidhnillahi ataingia peponi, hata kama itatokea kwamba ataadhibiwa kwa sababu ya makosa mengine aliyoyafanya, lakini itafika wakati ataingia katika janna. Nasalullah alkarima bimannihi wa fadlihi an yudkhilana aljanna bighairi sabiqati adhabin wala iqab, kwamba Allah tabaraka wa taala atuingize katika janna bila ya kutanguliwa na adhab wala hisab wala matatizo yoyote. Lakini mtu akisema la ilaha illa Allah wakati wa kufa, basi ni sababu ya kwenda katika janna, kwa sababu amekufa muwahidan muslima, na katika moto hawatakaa milele Waislamu. Na kama mtu ataadhibiwa, basi ni kwa kadiri yale makosa aliyoyafanya, ikiwa amekufa hakutubu tauba ya kweli. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekufa na hali ya kuwa anajua ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila Allah ataingia peponi huyo. Kwa jambo la kwanza ni kumlakinia mtu la ilaha illa Allah. Jambo jingine, an yad'u lah, ni kumwombea, kuomba dua, kumwombea dua njema, Allah amfishe katika Uislamu na amfanyie takhfif katika sakarati almaut na amuondeshe uzito huko anapoelekea, kumwombea dua ya khairi. Kadhalika wala yaqulu fi hudhurihi illa khaira, na asiseme katika kuhudhuria kwake pale isipokuwa khairi, asizungumze tena maneno maovu na maneno ya kumsimanga kwamba huyu bwana alikuwa afa, lakini bwana alikuwa muovu sana, alikuwa kadha, ukawa unamtajia uovu wake. Haifai kufanya hivyo, unatakiwa mzungumze kheri. Kwa hadithi ya Ummu Salama radhiallahu anha aliposema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hadartum almarida au almayit faqulu khaira, idha hadartum almarida au almayit faqulu khaira, mnapohudhuria wagonjwa au waliokuwa katika hali ya mauti, basi semeni khairi. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, kwa sababu malaika wanaitikia amin kwa yale mnayoyasema. Hadithi ameipokea Imam Muslim. Lakini pia ifahamike kwamba kutamka shahada si kuitaja tu ili aisikie, bali unatakiwa umwambie sema, utamwamrisha aseme sema la ilaha illa Allah. Lakini baadhi ya maulama Ash-Shafi'iyya na wengineo wao wanasema hapana, hutamwamrisha, hutasema sema la ilaha illa Allah. Wanasema kwa sababu mtu akiwa katika hali ile anakuwa katika dhiki na shida, kwa pengine unaweza kumwamrisha kwa zile hasira na yale maumivu aliyokuwa nayo akakukatalia, asema sitaki la ilaha illa Allah. Kwa hiyo usimwambie sema, watakiwa tu uhitaje tu la ilaha illa Allah. Kina Sheikh hapa anasema hapana, watakiwa umwambie sasa sema la ilaha illa Allah. Kama ikiwa yeye ni muwahhid ataikubali la ilaha illa Allah, kama ikiwa ni min ahli la ilaha illa Allah ataikubali, hawezi kuikataa hata kama umwa vipi, kwa sababu hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi Anas radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aada rajulan min al-ansar, alikwenda kumtembelea kumfanyia ziara mtu mmoja katika Ansar. Faqala ya khali qul la ilaha illa Allah, kamwambia khali wangu, mjomba wangu, sema la ilaha illa Allah.
Akichukulia kwamba wajomba wa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wa Madina, ni katika Bani Najjar. Wajomba wa Mtume, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika Bani Najjar. Kwa hiyo anamwambia ya khal, ewe mjomba wangu, sema la ilaha illa Allah. Yule bwana akasema akhalun am am, je, mimi ni khali au ammi? Faqala bal khal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bali wewe ni mjomba. Faqala fa khairun li an aqula la ilaha illa Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam na'am. Akauliza bwana, iliyo kheri kwangu mimi ni kusema la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia qul la ilaha illa Allah. Kwa hiyo inatakiwa mtu amwambie mtu aseme la ilaha illa Allah. Husayn al-Ju'fi, الحديث المتقدم أخرجه الإمام أحمد. حسين الجعفي anasema dakhaltu ala al-A'mash, niliingia kwa A'mash. A'mash jina lake ni nani? Suleiman ibn Mihran al-Kahili. Sasa anasema niliingia mimi na Zaida kwa A'mash. Hussein al-Ju'fi anasema niliingia kwa A'mash mimi na Zaida. Zaida ibn man? Zaida ibn Qudama. Tuliingia kwa A'mash fi al-yawm alladhi mata fihi, siku aliyokufa A'mash. Tuliingia kwake wakati ndio siku amefariki, ndio siku anakufa, tukaingia sisi. Walbaitu mumtali'un min ar-rijal, na nyumba imejaa watu. Idh dakhala shaykhun, mara akaingia mzee mmoja, faqala subhanallah, akasema subhanallah, tarawna ar-rajula wama huwa fihi walaysa minkum ahadun yulaqinuhu, mnamuona mtu na hali aliyonayo na hakuna yoyote katika nyinyi anemsemesha anemwambia aseme la ilaha illa Allah. Faqala al-A'mashu hakadha wa ashara bis-sababa wa harraka shafatayhi. A'mash aliposikia vile akaishiria kwa kidole chake hivi na akatingisha midomo yake, yani anatamka ashhadu an la ilaha illa Allah, akatamka shahada au kusema la ilaha illa Allah. Ama masala ya kumsomea maiti Yasin wakati mtu ndio amehudhuria mauti, watu wakaanza kusoma Yasin na vitabu vyao bali au kwa kuhifadhi, hili ni jambo ambalo halijathibiti, ni jambo ambalo halijafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kumwelekeza upande wa qibla pia haijathibiti hadithi, hakuna hadithi iliyothibiti katika hilo. Zur'a bin Abdurrahman anaelezea kwamba alihudhuria kifo cha Said bin al-Musayyib, alihudhuria wakati alipokuwa mgonjwa. عن زرعة بن عبد الرحمن أنه شهد سعيد بن المسيب في مرضه وعنده أبو سلمة بن عبد الرحمن فغشي على سعيد. سعيد akawa amezimia. Abu Salama akaamrisha watu wamwelekeze godoro lake lielekezwe qibla upande wa Kaaba. Mara Said ibn al-Musayyib akazinduka. Alipozinduka akauliza, mmeligeuza godoro langu? Hawaltum firashi? Faqalu na'am, kusema ndiyo. Akamtazama Abu Salama bin Abdurrahman akamwambia, arahu biilmik, naona hii, nadhania wewe umefanya hivi kwa ndio ulifanya hivi wewe kwa elimu yako. Arahu biilmik, kama suali, lakini katika njia ya akasema Abu Salama, ana amartuhum, mimi nimewaamrisha wao wafanye hivyo. Saidi akaamrisha kwamba rudisheni vile vile ilivyokuwa.
Athari hii imepokewa na al-Imamu Ibn Abi Shayba katika al-Musannaf. Halikadhalika si vibaya mtu kuhudhuria kifo cha mtu asiyekuwa Muislamu, al-kafir, pengine katika sakaratul maut, katika hali harij, kabla ya roho haijafika katika gharghar lakini sura zake sasa zinaelekea katika wakati wa tamaa, katika uhai, kwamba huyu hawezi ishi kutokana na hali aliyonayo. Hata kama si Muislamu itafaa kwenda kumtembelea, liyaridha alayhi alislamu, ili amdhihirishie Uislamu, rajaan an yuslim, kwa kutarajia kwamba ataslimu. Kwa hadithi ya Anas radhiyallahu anhu aliposema, kana ghulamun yahudiyun yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam famarid, kulikuwa na mtumwa wa Kiyahudi anayemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaumwa. Faatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yauduhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea kwa ajili ya kwenda kumwamkua, yani kwa ajili ya kumtembelea, ni mgonjwa yani. Faqa'ada inda ra'sihi faqala lahu aslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwenye kichwa chake akamwambia silimu. Fanadhara ila abihi wa huwa inda, akamtazama baba yake na alikuwepo mbele yake pale. Faqala lah, yani kaannahu yastashiruhu, yule kijana akawa anamtazama baba yake kama vile mtaka ushauri, wasemaje? Nadhratuhu nadhratu almustashir, mtazamo wake ni mtazamo wa mtu anayetaka ushauri. Naambiwa ni silimu, wasemaje baba? Lakini kwa macho. Baba yake akamwambia ati' Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, mtii Abul Qasim, kubali. Faaslam, yule kijana akasilimu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka pale na huku na hali ya kuwa anasema alhamdulillah, sifa njema zote ni za Allah ambaye amemuokoa huyu na moto. Falamma mat qal sallu ala sahibikum, alipokufa huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mswalieni jamaa yenu, yani akaswaliwa na Waislamu, maa annahu lam ya'mal shay'a, hadha min indi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia pamoja na kwamba hakuwahi kufanya amali yoyote zaidi ya kutamka shahada, kwa sababu hakupata wasaa wa kutekeleza amali yoyote. Faanqadhahu Allahu minan nar. Hadithi akhrajahu al-Bukhari. Tayib, itakapokuwa mtu tayari roho ishatoka, mwili na roho zishatengana, aslama ruhahu ila bariha, ashaisalimisha roho yake kwa aliyeiumba. Wameshakuja malakul maut, wameichukua roho, ukabaki mwili wa mwanadamu pale. Faidha qada wa aslama ruha fa alayhim iddatu ashya, atakapokuwa amekwisha mwanadamu na roho yake ashaisalimisha, maana hapo ni nguvu hiari, wataka roho itachukuliwa, hutaki roho yachukuliwa, huna khiari. Hii ni taslim, kujisalimisha kwa Allah katika jambo, katika amri mkauni, hakuna khiari kwa mwanadamu. Allah anachofanya anachokitaka kwa wakati anaotaka. Kwa hiyo roho ishachukuliwa sasa. Kuna mambo mengi ambayo yanawalazimu Waislamu kuyafanya. Miongoni mwa hayo ni kumziba macho, kumfumba macho na kumwombea dua ya kheri. Kwa hadithi ya Ummu Salama, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama. Ummu Salama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Abu Salama, waqad shaqqa basaruhu faaghmada, na hali ya kuwa macho yake yamefunuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayaziba. Thumma qala inna ar-ruha idha qubida tabi'ahu al-basaru, roho itakapokuwa imechukuliwa Jicho linafuata, macho yanatazama ile roho inapokwenda, roho inapochukuliwa, macho yanafuata, yanatazama. Kwa hiyo huwa macho ya mtu yanakodoka, yanatazama juu, aona roho ile inakwenda zake. Fadhajja nnasu min ahlihi, wakalia watu katika familia yake, kwa watu wanalia kwa sauti. Faqala la tad'u ala anfusikum illa bikhair, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiziombee nafsi zenu isipokuwa khair. Fa innal malaikata yu'minun, kwa sababu malaika wanaitikia amin ala ma taqulun, kwa yale mnayoyasema. Thumma qala allahumma ighfir li abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyin واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwombea dua Abu Salama radhiyallahu anhu, akasema Allah msamehe Abu Salama, Allah msamehe Abu Salama na inyanyue daraja yake awe ni katika mahdiyin, walioongoka, waongofu, na mfanyie badali yeye kwenye kizazi chake, mwekee badali iliyo njema. Tusamehe sisi na yeye ya rabbal alamin, na umkunjulie katika kabri yake na mtilie nuru. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, anapofariki mtu na kusalimisha roho yake kwa Allah tabaraka wa taala, katika mambo yanayotakiwa ni kumziba macho, kumfumba macho na kadhalika, kumwombea dua. An yughuttuhu au yughattuhu bithawbin yasturu jamia badani. Jambo jingine, wanatakiwa watu wamfunike kwa nguo ambayo itastiri mwili wake wote. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuwfiya hina tuwfiya sujiya biburdin hibara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki alifunikwa kwa shuka lenye mistari lile. Lakini haya ni kwa mtu ambaye si muhrim. Mtu akiwa amekufa akiwa katika ihram, amehirimia katika ibada ya haji, hatafunikwa kichwa chake wala uso wake, na wakati wa kukafiniwa hata katika sanda yake haitatiwa manukato. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, siku moja kuna mtu alisimama kwenye viwanja vya Arafa, watu wako Arafa katika haji, akaanguka kutoka kwenye mnyama wake juu ya ngamia wake. Alipoanguka ule ngamia akamkanyaga, akafa yule bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ghsiluhu bima'in wa sidrin, muosheni huyo kwa maji na majani ya mkunazi, ndio sidr, ambapo mahala pake watu hutumia sabuni. Kisha akasema wakafinuhu fi thawbain, katika riwaya imekuja wakafinuhu fi thawbaihi, na mumkafini kwenye nguo zake alizofia, zile zile nguo zake za ihram, nguo zake mbili. Wala tuhannituhu, na wala msimtie manukato, wala tutayibuhu, yani msimtie uturi, kamtia marashi na vingine, msimtie uturi. Wala tukhamiru rasahu wala wajha, wala msimfinike kichwa chake wala uso wake. Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya, kwa sababu watafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni mwenye kuitikia labbaik allahumma labbaik. Waliokufa hali ya kuwa ni muhrimun watakuja siku ya Kiyama wakisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Watakuwa wanatia talbia.
Watu wengine wakiimba nyimbo zao za miziki waliofia nayo na shiarati zao walizokuwa nazo, wengine wakija wamelewa. Hawa wengine wanakuja na hali ya kuwa wanasema labbaik allahumma labbaik, kwa sababu annasu yub'athuna ala ma matu alayhi, siku ya Kiyama watu watafufuliwa kwa yale waliyofia nayo. Ulikufa kwenye lipi? Allahu almusta'an, nasalullah alkhair, nasalullah an yakhtimana bikhair. An yuajjiluhu bitajhizihi wa ikhrajihi idha bana mautuhu. Katika mambo muhimu ambayo yanatakiwa yafanyike ni watu kumfanyia haraka kumwandaa mayit na kumtoa kwenda kumzika itakapokuwa tayari shadhihiri kifo chake. Wala hakuna kheri yoyote kumzuia maiti kwa muda mrefu katika majumba au mahospitalini, na watu wakatangatanga na masafari huku na kule, lazima akazikwe kwao walipozikwa babu zake. Haya ni mambo ambayo yako kinyume kabisa, ni kinyume kabisa na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Kweli kuna baadhi ya maeneo inakuwa ni ngumu kumzika mtu, hasa katika baladul kuffar, biladul kuffar inakuwa ni ngumu kwa sababu makaburi ni ya kukodisha kama vile nyumba za kupanga. Hili linafahamika hasa katika nchi za Europe. Mambo yalivyo ni kwamba watu makaburi yanakodishwa, mtapewa eneo hapa, utazikwa hapa, tunazika kaburi hili hapa kwa muda wa miaka 5, labda pengine kwa paundi 3,000 au 10,000, hizo takriban milioni 10 na milioni 20 mathalan, miaka 5. Kwa hiyo wale wanahesabu tarehe, leo imezikwa tarehe 25 mathalan mwezi wa 3 2014. Ikifika 2018 mwezi kama huu, bwana, ule muda wenu ushafika bwana, toeni maiti yenu au mlipie. Kaburi la kukodi, tunataka kodi yetu sisi, na pengine kodi imepanda kwa mwaka. Kwa hiyo maiti atatolewa, anapelekwa kwenye tanuri maalum, kuna mashine maalum kule, mtu anaingizwa, akiingizwa hapa akitoka upande wa pili kule ni majivu. Kwa hiyo wewe utapewa majivu kwenye kikombe, utakwenda kupeleka nyumbani kama kumbukumbu ya ndugu yako. Majivu mengine kwenda kutupwa mbele ya safari, bwana, baharini wapi, watu waingiza mahali, watu wana flash, uchafu unakwenda huko katika sehemu nyingine. Kadhia ishaisha. Hakuna watu kuzikana kwenye makaburi. Makaburi ni kwa muda, ili watu waje mashada ya maua, watu waona kama kazikwa, lakini kwa muda tu. Pengine ndugu zako wamekodisha kwa miaka 5, mwaka mmoja. Kama mna mapesa mengi basi atakaa miaka 20, lakini itafika siku watu watakuja kutaka kodi yao, kwa hiyo itabidi ukachomwe moto. Kwa hiyo watu wanalazimisha kuwatoa katika maeneo haya. Alhamdulillah, huku sisi tunazo sehemu za kuzikana. Hata kama ukitaka eka mbili uzikwe peke yako utazikwa. Hakuna atakayeuliza kodi wala hakuna atakayeuliza chochote. Kwa hiyo katika maeneo kama hayo si sawa Muislamu kuzikwa. Kadhalika hawachagui kwamba hapa Waislamu hapa makufara, wanazika pamoja. Hili si sawa. Na ni matatizo ya watu kukaa baina dhahra na al-kuffar, hakuna tamayuz katika haya. Watu hukimbilia na kupupia maisha, lakini hakuna khair. Haya, mtu kimwambia kwambia watoto wasoma sasa itakuwaje, lakini uzima ndio unaodanganya watu. Kadhalika kama ikiwa mtu amefariki nje ya Makka au Madina, anaweza akapelekwa akazikwa Makka au Madina, hii ni jaiz. Ama maeneo mengine yoyote haitafaa kumsafirisha maiti, ukamtoa Tanga ukampeleka Dar es Salaam, ukamtoa Dar es Salaam ukamleta Tanga, hakuna faida yoyote, wala si sawa. Na wenye kufanya hivyo upata madhambi. Haifai kufanya namna hiyo, kuwasafirisha maiti. Na watu wanagharimika sana katika haya, si gharama za pesa tu, hata gharama za roho. Kwa hiyo watu liangalie jambo hili sawa sawa. Muislamu atakiwa ausie popote nitakapokufa, maadamu pana ndugu Waislamu na kuna makaburi ya Waislamu, basi nizikwe hapo. Hakuna tofauti yoyote baina ya kuwa umezikwa kwenye makaburi ya ndugu zako na mengineyo. Hakuna tofauti kwamba eti mkifika huko mwakaa mwazungumza pamoja, labda mmezikwa na babu, mjomba, nani. Kwa hiyo kwa sababu mmezikwa chini ya ardhi, basi mwakaa wenyewe mwazungumza, mwafanya mazungumzo. Hakuna chochote katika hayo. Kwa hiyo ni mamoja, umezikwa Mwanza, umezikwa India, umezikwa wapi, hakuna tofauti. Kwa hiyo watu wafanye haraka kuwazika maiti zao, ndio sawa sawa. Na wala hakuna mantiki yote kusema tumsubiri fulani aje, tumsubiri fulani mpaka aje, akija ataongeza nini? Tuwasubiri watoto wake, tumsubiri fulani. Yeye akishapewa taarifa kwamba kama ni mtoto aambiwe baba yako amefariki, kama ni baba aambiwe mwanao amefariki, na ndugu zake Waislamu wapo, basi simamieni suala hilo na mumzike, mimi nakuja. Basi mtu atakayediriki katika Waislamu ataswalia. Pengine hao wanaosubiriwa pia hata kuswalia kwenyewe pia hawaswalii, wakija wakawa pembeni. Kwa hiyo hakuna mantiki yoyote ya kwamba watu wasubiriwe maiti ikalala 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 masiku, siku nzima, masiku mawili, kwa sababu kuna mtu fulani asubiriwa na maiti akaenda kalala katika friji, tutasema ni samaki au nyama za mtu afumbika kitoweo cha wiki, atie kwenye mafriji ndio maiti awekwe mpaka toka barafu. Ya nini yote? Na maiti nyingine zikaharibika. Na pia vile vile baadhi ya ahlul ilmi wanaruhusu itakapokuwa kuna masala ya jinaya yamefanyika, pengine mtu ameuawa na kuna uchunguzi unafanyika au operation imefanyiwa, kwa kuna baadhi ya mambo ya kiuchunguzi yanafanyika kwake, si vibaya kwa maslahi hayo, kama ikiwa maslahi yapo, kuchelewesha kidogo. Kama hakuna sababu yoyote, basi iliyo kheri kabisa, iliyo bora na ndiyo fahari kwa Muislamu kuzikwa mapema haraka kabisa, hata kama ni watu kidogo mefariki, watu wakuzike. Alhamdulillah, hayo yashatimia, na hiyo ndiyo khair ala khair, na tumuomba Allah tabaraka wa taala atutimizie hilo, tuishi katika sunna, tufe katika sunna, tuzike katika hali ya sunna na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna haja ya kusubiriwa. Mfano Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alikufa muda gani? Niliwahi kuelezea hapa habari yake siku moja. Na Sheikh Al-Albani alifariki kubaila al-maghrib, yani kabla ya watu kuswali maghrib Sheikh Al-Albani amefariki. Na amezikwa muda gani? Ha? Amezikwa wakati wa Isha, yani kiasi cha adhana kuadhiniwa, mathalan adhana kuadhiniwa maghrib mpaka Isha tayari kashazikwa. Na haraka hiyo ghafla waliswali zaidi ya watu 5,000 ili kupiana habari, Sheikh amefariki bwana, watu wametana wetana huku na huku na huku na huku. Wengine walikuwa tayari washapanda jitayarisha kupanda ndege kwenda. Sheikh bin Uthaymeen yuko matar, yuko airport, ataka kamzike Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, yuko airport, anaambiwa tayari Sheikh kashazikwa. Sikafa sasa hivi ambapo tayari kashazikwa, basi akarudi mara moja. Hayakufika masaa matano, hayakufika masaa matano amefariki kubaila ya maghrib, tuseme mida ya saa 12, haikuvuka saa 2 za usiku tayari kashazikwa. Kwa hiyo tumuomba Allah tabaraka wa taala atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu katika sunna, na atusamehe makosa yetu, na tukizikwa tuzikwe katika sunna. Wallahi hiyo ndio fahari kwa mtu Muislamu, wala hakuna fahari tumewekwa ndani, umevumbikwa huko, watu wamekuweka tu, haijulikani, watu huku nje wazungumza, wengine wacheka, wengine walia, wengine hivi, umewekwa tu huko ndani au umewekwa kwenye barafu. Kuna fahari gani na wewe ushakufa, ushakuwa mzoga tayari? Khairi yako sasa iko ndani ya kabri yako, na shari yako iko ndani ya kabri yako, wasubiriwa kule. Ni sawa sawa sasa wewe umeoa, Ndio lailatu zafafi, umeoa sasa. Baada ya watu kuwa sasa ushaozeshwa mke wako, uende kutana na mke wako, watu wakupigisha story huko, subiri kwanza, baba yako bado hajakuja, kesho ataingia hapa. Wewe utakuwa na subira hiyo, mke yuko huko ndani. Sasa wanakunyima ile, wewe waona kila kitu kinachelewa, wanakunyima ile khairi yako. Sasa sikwambii katika masala ya khairi zilizopo katika kubur. Kwa hiyo watu hawatakiwi kuwachelewesha maiti zao. Wengine ni khairi, wanawacheleweshea khairi zao, na wengine maiti nyingine ni shari, kwa kuwa ni laana kuwa nao kutokana na maisha yao walioishi. Kwa hiyo ni kujiepusha nao ndio salama kuliko kuleta tena balaa katika majumba yetu kwa kuweka mizoga ya sampuli hiyo ambayo ni shar, inachukiwa na Allah tabaraka wa taala na inachukiwa na walioko viumbe wal almalau al-a'la. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema asri'u bil janaza, lipelekeni haraka, liandaeni haraka jeneza, kwa maana maiti apelekwe kwa haraka, kwa maana akazikwe bila ya kucheleweshwa. Katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema idha mata ahadukum, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ahadukum fala tahbisuhu, atakapokufa mmoja wenu msimzuie. Wa asri'u bihi ila qabri, na mfanyieni haraka kwenye kabri yake. Hadithi dhaifu, kwa sababu kuna kipengele cha dhaifu chasema waliyuqra inda ra'sihi bi fatihati al-baqara. Sheikh akaelezea dhaifu iliyopo katika hadithi hii. Anasema katika hadithi ya Hussein bin Wahwah anna Talha ibn al-Bara marida faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'uduhu. Talha bin al-Bara aliugua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekwenda kumsalimia, kwenda kumtembelea. Faqala inni la ara Talha illa qad hadatha bihi al-maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi sioni kwa Talha isipokuwa mauti yamemfikia. Alipomtazama akaona huyu Talha afa, huyu Talha bin al-Bara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, jamaa zake, mimi sioni kwa Talha isipokuwa mauti yamemfikia. Faadhinuni bihi hatta ashhadahu fa usalli alayhi, kwa hiyo mnifahamishe ili nimswalie, nishuhudie jeneza lake, nimswalie. Waajiluhu, na mumfanyieni haraka kumzika. Fa innahu la yanbaghi lijifati muslimin an tuhbasa baina dhahranai ahli, kwa sababu haifai kwa mzoga wa Muislamu kuzuiliwa baina ya ndugu zake, ikawa watu wamemweka tu ndani kama kumbukumbu au kama muujiza fulani hivi, si sawa. Ukifa leo zikwa leo, huo ndio usawa. Allahu akbar. Falyuadhin almuadhin. Sura nyingine ambayo inahitaji kuzingatiwa, an yadfinuhu fi albaladi alladhi mata fihi. Hii nukta ambayo tumeigusia hapo nyuma, ni mtu anatakiwa kuzikwa katika mji aliyofia, wala yanquluhu ila ghairihi, na wala wasimsafirishe, wasimhamishe kumpeleka mji mwingine, liannahu yunafi alisraa alma'mura bih, kwa sababu hilo linapingana na kule kufanya haraka kulikoamrishwa. Fi hadithi Abi Huraira almutaqaddim, mtu anatakiwa azikwe katika ule mji aliyofia, na itaizingatiwa kwamba ni kusafirishwa itakapokuwa mtu ametolewa nje ya masafatul qasri, ikawa sasa ni safari. Kwa mfano mtu atolewa hapa apelekwa Korogwe, ni safari.
Pelekwa Lushoto, pelekwa Dar es Salaam, pelekwa Moshi, pelekwa. Hii ni safari. Lakini katika masafa ambayo huruhusiwi kupunguza swala wala kufungua ni jaiz. Mfano mtu atolewa hapa apelekwa mjini, atolewa mjini aletwa hapa, hakuna kasri kwa kuwa umetoka hapa umekwenda mjini Tanga. Kwa hiyo hii si safari. Mtu anaweza akatolewa kule akaletwa hapa maadamu ni ndani ya eneo moja. Lakini kusafirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ikawa ni safari, haifai, na anatakiwa mtu jambo hili pia alisimamia wakati yuko hai, atoe maelezo kwamba mimi nitazikwa nitakapofia. Umefahamu? Na imekuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Siku ya vita vya Uhud, watu walipokuwa wanawachukua maiti zao ili wakawazike Baqi, mara akaita akapiga ukelele mlinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha muwaache maiti zenu, muwazike mahali walipofia. Kwa hiyo wakawarudisha maiti zao wakawazika pale walipofia. Na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Adhkar anasema, wa idha awsa bi an yunqala ila baladin akhar la tunaffadhu wasiyatuhu, atakapohusia mtu ahamishwe kupelekwa mji mwingine hautapitishwa usia wake. Ameandika wasia kwamba mimi nikifa nipelekeni mji fulani, wasia wake hautapitishwa, hautakubalika usia huo. Fa inna an-naqla haramun ala al-madhhab as-sahih al-mukhtar alladhi qalahu al-aktharun. Imam an-Nawawi anasema kuhamisha maiti, kusafirisha maiti ni haramu kwa madhehebu yaliyo sahihi yaliyochaguliwa, ambayo ndio waliosema wengi katika wanawachuoni. Wasarraha bihi almuhaqqiqun, na wamesema wazi katika hilo wahaqiq. Maana kuna tabia watu waweza kuwaambia kwamba jambo hili halifai, kwamba sisi madhehebu yetu Shafi, sisi madhehebu ya Shafi tunaona huyu ni mwanachuoni wa Kishafii, anazungumza kwa kauli ya wanawachuoni wa Shafii kwamba haifai, ni haramu kuhamisha maiti kutoka mji mmoja kupeleka mji mwingine. Imamu Nawawi huyo, haifai na ni haramu, na kama wasia upo utachanwa, tupilia mbali, tutaki wasia wako, utazikwa hapa. Maana kuna watu ukiwaambia amesema Mtume kwamba sisi Shafi, sisi Shafi, yani ndio wanapojificha wenyewe, waona kama ndio ngao yao. Shafi kutoka wapi wewe? Kwani Shafi asemaje? Au Shafi ana mtume wake? Au yeye ni mtume? La, kinachoangaliwa ni hujja. Sema ulama wa madhhab ya Shafi wasema hivyo, na kitabu mimi amekiandika Sharifu al-Junaid yule wa Dar es Salaam, vitabu vya zamani alivyoandika wakati wa ujana wake, niko nacho kile kitabu. Anazungumzia masala ya naqlu al-mayyit tu, uharamu wa kusafirisha maiti, kaandika kwa Kiarabu. Sharifu al-Junaid ambaye alikuwa ni imamu katika msikiti wa Kitumbini pale, akataja aqwali za maulama wa Shafi'ia tangu zamani kuthibitisha uharamu wa mtu kumhamisha maiti, kumsafirisha kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Na watu wengine ukifanya hivyo kwamba kamkosesha kila kitu bwana, watu walikuwa wengi, watu wengi waswalia. Watu kwa watu wengine wanataka ile kwenda kuchungulia kuna nini. Sasa utaona watu wamejaa wengi lakini wala hawaswalii. Sasa huu wingi wao una faida gani? Hasa katika hii miji wetu watu wengi hawaswalii maiti, bali wao wenyewe wengine hawaswali. Sasa mwingie waswalia maiti kama ni msikitini au kama ni sehemu ya wazi, utakuta watu wengine wamekaa pembeni wazungumza kama wao hawahusiki. Sasa kuna faida gani kwamba lazima upelekwe mahali fulani hapo, kwani watu watakuswalia? Kheri katika kuhudhuria kwenda kuzika ni watu kumswalia maiti, ndio kheri inapatikana pale.
Na hapo sasa ndio umezika kikweli kweli, sio ndio mahali kwa watu wako wengi, lakini wengi wakija watazungumza habari zao za Arsenal na Chelsea na nini, inaitwaje, Manchester United na Manchester City, Liverpool na nini, watu wazungumza habari zao, hata habari hawana. Utaona watu wengi mashallah, kapata watu. Watu gani sasa? Kuna aima wamezikwa, mtu akazikwa na mtu mmoja tu, Al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo watu waliangalie suala hili. Na suala jingine mtu anatakiwa kulizingatia, kumlipia madeni yake kutoka kwenye mali yake, hata kama mali yake yote itaisha. Na kama mali itaisha, madeni bado yapo. Katika Uislamu, ile serikali ya Kiislamu ndio italipa madeni yake. Ikiwa yeye mwenyewe alitoa juhudi ya kulipa akashindwa, serikali itasimamia. La hakuna hilo, basi warithi ndio watakaobeba madeni hayo. Silikuwa mnatarajia kwamba mtamrithi baba yenu? Sasa baba mali aliyoiacha ni ya milioni 20, adaiwa milioni 100. Kwa hiyo mtachukua ile milioni 20 mtalipa, milioni 80 mtatoa kwenye mifuko yenu. Watu hawarithi makoti peke yake, wanarithi na madeni. Yale madeni yanayodaiwa yule unayemrithi wewe pia wayarithi wewe. Kwa hiyo warithi, ikiwa kuna kheri iko utarithi, kuna mzigo pia utaurithi wewe. Sio kama kuna mzigo tayari unaweza kukimbia, mimi wala simu, si yeye mwenyewe bwana, yeye mwenyewe katafuta kaingiza. Basi kama wewe mwenyewe mbona wakimbilia kwenye kurithi haraka haraka mali yake? Kwa hiyo wale wanaorithi mali, kama mali iko kamili alhamdulillah, watarithi. Kuna madeni watarithi warithi wote, watagawana. Kama mmoja atajitokeza, basi mimi nitabeba madeni yote nitayalipa, basi ni kheri. Hiyo ni katika ndugu au katika watu kando. Katika hadithi imepokewa kutoka kwa Saad bin al-Atwal radhiyallahu anhu, ndugu kaka yake alifariki akaacha dirhamu 300 na alikuwa na watoto. Anasema fa aradtu an unfiqaha ala iyali, nikawa nimekusudia niitoe mali ile kuwapa watoto wake. Faqala li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna akhaka mahbusun bidaini fadhhab faqdi anhu, ndugu yako amefungwa na madeni yake, ametiwa pingu. Kwa sababu mtu akiwa na madeni hufungwa, hafunguliwi mpaka alipiwe madeni yake. Kwa hiyo nenda kamlipie. Asema fadhahabtu faqadaitu anhu thumma ji'tu qultu ya rasul Allah qad qadaitu anhu illa dinaraini idda'athuma imra'atun wa laysat laha bayyinah. Qal atiha fa innaha muhiqqa ay sadiqa, wa fi riwaya sadiqa. Anasema mimi nikenda nikalipa madeni, kisha nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, ya Rasulullah, nimelipa madeni yote isipokuwa dinari 2 tu anazidai mwanamke mmoja ambaye hana ushahidi wowote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nenda kamlipe, kwa sababu yeye asema kweli, kwenye haki. Mingine yatafuatia inshallah katika darasa nyingine. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Katika duyuni itakuwa bihasabi furudhi au?
Je, duyuni zitakuwa ni kwa kuzingatia furudhi za warithi au la? Wallahu a'lam, lakini kwa dhahiri inaonekana jambo liko namna hiyo, wallahu a'lam. Kama kuna mtu ana ilmu yoyote katika hilo anaweza kuileta ilmu hiyo.
Tayib, mtu mathalan amesilimishwa, kuna swali pale limekuja, pengine kwenye maradhi, ukamlingania akasilimu, akatamka shahada akawa Muislamu, na hakuna bayina. Baada ya kufariki ndugu zake wameingia katikati kwamba hapana, huyu hakuwa Muislamu, alikuwa huyu Mkristo au alikuwa Yahudi, kwa hiyo tutamchukua sisi wenyewe ndugu zake. Ikawa Waislamu wameshindwa katika hilo, wakashindwa kumzika Muislamu wenzao, watafanya nini? Watapigana mpaka wachukue maiti au watamwacha? Swali hilo. Wao watafanya watakachokiweza. La, haiwezekani mpaka imekuwa hali ya shari namna hiyo, basi wataacha tu. Na sijajua kama makufari wanaosha maiti zao, wanaosha Na kama wanaosha, je, wanaosha josho la kisheria? Maana huyu ni Muislamu sasa. Sasa wale makufari wao wanaosha maiti zao?
Ni waasi, yaani maana ukoshaji wa sheria ni sheria. Sasa wao sheria
Kwanza waosha au wanapiga perfume tu? Allahu aalam, siwezi kujua, lakini
Nakumbuka wakati baba yake Umar wa kwanza alipofariki, wakati kabla ya yeye kuoshwa, kulikuwa kijijini pale kuna Wakristo wanaosha vitu hiyo ndio ilikuwa
wanaosha. Almuhimu, kama kutakuwa kuna uwezekano wa kumswalia ataswaliwa, Allahu aalam, lakini nadhani ataswaliwa bila shaka, kama ilivyotokea kwa Najashi, ataswaliwa. Na wengine atawachia wao wenyewe, na wala yeye Muislamu hatamdhuru kitu. Je, mtu akifa wakati wa saa 5 za usiku atazikwa saa ngapi? Atazikwa asubuhi inafuata inshallah, ila itakapokuwa kuna dharura ya kumzika usiku,
chelewa aliingisha
na
ingia na kuchelewesha.
ila itakapokuwa, sababu kuna makatazo ya kuzika usiku, ila itakapokuwa kuna dharura. Na
Sasa nukta ambayo ameitaja mbele hapo.
wapi?
Anasema yani ndio nukta ambayo Sheikh ameitaja mbele ya kitabu, nafikiri baada ya hapo.
Baada katika nukta inayofuatia mayajuzu lilhadirin wa ghairihim, katika sehemu zinazofuatia huko inshallah tutaona
Anasema yani ametaja hiyo nafsi ya kuhusiana na habari za usiku. Mbele hapo akataja kwamba itazikwa asubuhi, ndio
katika
hiyo nukta kufanya haraka mbele hapo nafikiri.
al-istijal
Kwa kuna istithna ya maiti ya usiku.
katika ukurasa ngapi kwako ipo?
Mimi hapa sina kitabu, wala nakumbuka.
Haya, kuna maswali mengi yanaulizwa, lakini naona majibu yake yanakuja mbele, watu wanafanya istijali, ndio maana mimi huwa naweka pembeni, na mengine yako nje kabisa ya darasa yetu. Tayib, na swali jingine nalo kama ile la kwanza, lakini sasa mtu amesusiwa maiti, Kwamba mtu ametamkisha shahada, ameshahadia, ndugu zake ni Wakristo, walipojua kwamba ameshahadia ndugu yao amekuwa Muislamu akamsusia. Sasa ndio raha hapo, sema Allahu Akbar, unamzika ndugu yako Muislamu Kiislamu. Sasa hili si swali la kuuliza, wewe utasimamia, utamzika ndugu yako Muislamu. Naam,
Tumesoma darasa jana
darasa ya jana. Naam,
Pemba wana desturi, mtu ana mali pengine nyingi, basi aweza kuchukua robo ya ile mali, akasema hii naandika wakfu kwa ajili ya watoto wangu wote, watumia wote, lakini mtoto wa kike akifa, basi mtoto wake haingii tena.
basi aki
Akifa mtoto wa kike, basi mtoto wake haingii tena katika mali hiyo. Mwanamume akifa, watoto wake wataendelea, na warathi huwa waridhika na haya, yaani mali pengine imechukuliwa robo, nusu na robo ikaandikika, kwa ile robo imeandikwa hivi, na wale warathi wakuridhika na hilo
hawakuridhika, wameridhika.
kuridhika.
Sawa
Lakini kwa mfumo huo kwamba binti wa kike akifa yeye, basi watoto wake hawaingii tena katika mali.
sawa. Mtu kuweka wakfu kwa ajili ya familia yake, kwamba ili familia yangu, pengine akajenga nyumba cottage, pengine akajenga nyumba kadhaa hivi, akasema hizi ni nyumba nimeziweka wakfu kwa ajili ya familia yangu, nimezitoa wakfu kwa walikuwa wadhaifu au kadhaa katika familia yangu, kwa nyumba hizi zisiuzwe wala zisirithiwe, nazitoa wakfu. Haikuzidi zaidi ya thuluthi, mathalan ni rubu, sio? Itafaa,
Na hii ya kuwabagua watoto wa kike kwamba watoto wao
kwa sababu mirathi pia imeshawabagua wao, nafaa kwa sababu wao ni watoto wengine. Banuna banu abnaina wa banatuna abnauhunna abnau rijali alabaidi. Shairi moja anasema banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abnau rijali alabaidi, watoto wetu sisi ni watoto watoto wetu wa kiume, watoto watoto wetu wa kike au watoto wetu wa kike watoto wao ni watoto wanaume wengine wa mbali, na sababu zao pia hutajwi wewe ni fulani bin fulani, nenda huko, wewe hauko. Wewe ukarithisha au ukaweka wakfu kwa ajili ya familia yako, watoto wako na wajukuu wako, ukawazalikana na watoto wako wa kiume, kwa kwamba hii ni wakfu kwa ajili yao, itawasaidia. Sawa, kuna vibaya, ili mradi isivuke thuluthi ya mali, isizidi thuluthi ya mali. Kuna tofauti gani baina ya wakfu na wasia? Maana hapo tulizungumzia ni wakfu.
ni sawa sawa.
Je, wasia na wakfu ni kitu kimoja?
Ndio hapa ni swala langu sasa tofauti.
Nyinyi msomao faraidh, wasia na wakfu ni kitu kimoja?
Lakini sura, Allahu aalam, kwa sura ya dhahiri mimi naona kwamba wasia unakuwa baada ya mauti kutumika kwake, na wakfu unatumika hata kama mazilta hai, kwamba
Bila shaka. Jai, sawa. Kwa hiyo kuna tofauti. Makaratasi ni mengi, lakini maswali yanafanana na mengine kwa nje. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tayib, hapa pana maswali, kuna maombi mawili ilikuwa afwan. Hahusiana maswali. Si yako wapi ile maswali? Naam.